Kwenye bajeti lazima ujue fedha zinakwenda wapi, ujue kuzuia matumizi yasiyo ya lazima, ujue kujiandaa kwa ajili ya dharura, ujue fedha zinakokwenda. Sasa kuna mwingine ukishamshirikisha kwenye bajeti, na hiki ndicho ambacho kinatutesa sana kwenye ndoa. Ukimshirikisha mwenzi wako katika bajeti, utashangaa yeye anataka fedha yote ishe kabisa, 100%. Anakwambia mimi kama bado ninaona kuna milioni, kuna 500,000, sina amani. Kwa hiyo zikishaisha ndipo anaona aha, sasa zimeisha. Lakini ndio wengine wanaamua kuchukua hatua, anakwambia tuna 200,000, kumbe kuna 100,000 ameficha pembeni, kwa sababu anajua ukionyeshwa zote akili ya kujicontrol hauna. Na kutia moyo ungana naye, maana hiyo ni mojawapo ya mbinu za kuishi nao kwa akili. Maana umeshajua unayeishi naye ni kila hela. Na bahati mbaya, sikiliza saikolojia ya baadhi ya watu, anakwambia sasa ziishe tu bwana atajua njia. Baadaye zikishaisha zote anakwambia ndo mume gani sasa huyu niliye naye, angalia hatuna hela. Ishini nao kwa akili.